Hello my people. Kiukweli kama kuna mahali Champe na Elvis wakiwa na Chorea wameenda kukoroga mafi, yaani wakayakoroga kabisa, ni hapa sasa. Hapa sasa wasaya koroga, wakakoroga mpaka wakaharibu. Unajua, unaweza ukasema kama tunazungumza hapa tunaongea tu, lakini iko shida hapa sasa. Wasachiletea mambo mengine makubwa sana. Kwenda kumugusa babake Kafue, kumfanyia haya yote, it's more than a curse. Hii ni laana ambayo wamejiletea. By the way, hebu tulia kidogo, ungoje niweze kukufahamisha na kukuonyesha kile ambacho hawa vijana wamekifanya kwa babake Kafue. Kabla tutaendelea, weza kulike hii video, usubscribe kwa yule mwenye hoja subscribe. Na pia ninawashukuru nyinyi nyote, especially wale ambao wamesubscribe na mwenye anaangalia yoyote yule, nawashukuru sana. Sasa basi tuende moja kwa moja tuangalie sasa hivi mambo ya babake Kafue, Elvis Champe na Chorea. Kwa kweli hakuna kitu kibaya hii dunia kama laana. There is nothing bad in this world kama kulaaniwa. Aishe, mimi nikuambie, nimewahi ona mtu ambaye amelaaniwa. Na unajua laana, ukishalaaniwa inakufuata wewe, inaingia kwa watoto wako, kwa watoto wa watoto wako, mpaka ifike the fourth generation. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Na kile kitu ambacho Biblia inasema huwezi pinga, huwezi. Hiyo imesemwa na Mungu na nimeshaona ikifanyika hivyo. So kivyangu nikiangalia kile ambacho akina Champe wamekifanya wakiwa na Chorea, kaidi mwenye aoni mbele wala nyuma, yani hana chochote yeye anakiona katika maisha haya. Aisee, nakwambia washakoroga, wasaharibu kila kitu kwa maisha yao, wasaharibu. Manake sasa hata kama Mungu alikuwa amewaonea huruma kidogo, bado wanaendelea kukaa despite huku kusumbua kwa hali ya juu. Lakini sasa hivi nakuambia wamekoroga, wamekoroga, wameharibu. Swali, yani hata hawangeangalia huyu mzee venye yuko na huu umri wake na huu uzee wake, at least wamrespect, wamwachilie huru, wamwache free. Hata kama walikuwa na bifu na seniordave namna gani, I think hata wangeinua tu huyu mzee, hata kama ni kumweka chini kwa floor, wamwache hapo, kama walikuwa wanataka kuipa mpaka hiyo kiti chenye amelalia. Lakini sasa to make matters worse, huyo mzee ndiye walipeleka, huyo mzee ndiye wamemtreat deadly kwa nyumba. After kumfanyia yote ambayo walimfanyia, after kumtandika, na unajua yule mzee alikuwa amedungwa kisu kwa kichwa, maumivu anayo, na bado hiyo kichwa ndiyo Chorea anafinya. Eish! Yaani ni kutia msumari moto kwenye kidonda bila huruma, kumfanyia yote haya huyu mzee. Kiukweli mimi ninaona hawa watu already wasalaaniwa. Yaani ni ile tu tunangojea tuwaone wakiendelea kufa. Na by the way, laana ikiwaingia hivi, unajua hata Waswahili hawakuwa wajinga waliposema sikio la kufa halisikii dawa. Sasa akina Elvis na Champe wasaa kuwa sikio la kufa kabisa, ambayo hata dawa hawasikii, hata wakijaribu kuzungumziwa namna gani hawasikii. Wasaa kuwa criminals, imeisha. These are criminals. These are crooks. Hata sasa wamemsidi Chorea mwalimu wao. Yaani wanafanyia mpaka mzee kama huyu namna hii. Kumtreat this way. Hey, nyinyi msalaaniwa. Ile kitu mnangojea ni kuangalia mkianza kukufa. By the way, msiende kuoa. Manake the moment utaoa uzae, hiyo laana ya kwako itafuata huyo mtoto wako na mtoto wako kwenda kwa mtoto mwingine, kwa sababu vile mmemtreat huyu mzee is not good. Hata kama ndio ninajua mko na hasira, maana huyu mzee ndiye alikuwa anajaribu kumsaidia Senior Dave wakati yule criminal mwingine amekuja kumumaliza kwa studio. Kama sio huyu mzee, I think hiyo siku mngefanikiwa kumkidnap tena Senior Dave kwa mara nyingine. Lakini babake Kafue alijitahidi na huo umri wake, akashika huyo criminal mara moja akamwangusha chini, ndio Senior Dave akapata nguvu. Mimi najua wasi hiyo ndio inakula Chorea usuni, yani anaangalia anaona huyu mzee anaweza akafanya hivyo kwa criminal wangu. Unaona yeye ako na criminal, anaona ni kijana barobaro, lakini anaangushwa chini na mzee kama huyu. Hiyo ndio inamsumbua. That is why ameamua pia kuondoka na babake Kafue. Yaani sasa hii ni kumuua kwa babake Kafue. Hii ni kumuua completely babake Kafue. Angalia zile stress babake Kafue alikuwa nazo. Amekuja kwa studio ya Senior Dave mpaka mwisho amekuja kupewa maradhi ya karare hapa. Kisha na maana hakuwa na mahali pa kwenda. Hakuwa na mahali pa kwenda completely. Amekuja kulia, hata kama ataenda, nani anaenda kunitibu? Senior Dave nisaidie. Haya karare hapa juu ya kiti. Ndio wamekuja kutarget mzee kama huyu. Hey. Mimi hata nishaona hapa venye hawa vijana wameisha. Nothing is here. Hakuna kitu cha kujivunia hapa mbele ya hawa vijana. Nothing, I tell you. Na mtakuja kuniambia, si bado tuko hapa. Hawa vijana majibu yao ni machache tu. Hater wakipatikana ni kupiga risasi mara moja, kuua. Kama si kuuliwa hivyo hivyo waende. Na kuambia hata wakienda kutubu, waachane na kile ambacho wanakifanya, kile ambacho wamekipanda, na kuambia watafuna polepole, watafuna polepole mpaka wachichukie dunia hii. Hawatapenda. Maana kwenda kugusa mzee kama huyu, kwenda kumtreat njia kama hii, aise, ni vibaya sana. Ni vibaya sana tena sana. Hilo limeniudhi. Na ni vijana wadogo, vijana ambao sasa hivi wangetarajia kuwa na familia zao, wazae, waishi, lakini wao wanataka tu kufa mapema. Hii ni kifo ya mapema wanatafuta. I'm telling you. Wanatafuta kifo ya mapema na watakufa. Senior Dave, ndio kiukweli unapitia hali ngumu. Na hawa vijana ambao ni vijana wako ambao umewalea, umewafanya kama ndugu zako wadogo, wamekugeuka namna hii, wakifanya mambo ya unyama namna hii. Kile ambacho nitakwambia Senior Dave, jipe moyo. Usije ukatikiswa na hizi zote ambazo wanazifanya. Jipe moyo, ujipe nguvu. Hizi ni zile zikae kama masikioni mwako, zikae kama ni zile kelele cha chura ambazo hasiwezi kumzuia ng'ombe kunywa maji kabisa. The same way I personally declared. Hata kama mimi pia Chorea alinitishia, akaniambia niache kuzungumza na niache kumuongelelea. But I'm speaking. Na ninaongea kwa sababu I know what I'm speaking. Na ninajua kile ambacho ni kibaya na kile ambacho amekifanya si kitu kizuri. I must speak. Chorea, umefanya vibaya. Wacha muone hapa watu wakianza kufa. Hata kama Chorea atajisifu, Aseme yeye ako na roho saba kama paka. Na kuambia kifo kitakapokuchia, uofu utakapokuchia, utashangaa hizo roho saba zako ziko wapi. You will die. You will die. And I tell you fans, angalia, tuko hapa. Itafika siku moja mtaona tukiinua matawi juu tukisema rest in pieces, rest in pieces, kila mtu tutafurahia, because I know hawa watu ni kifo inawaita. Despite kufanya haya yote ambayo wanafanya, mpaka tunafika mahali tunaona ni kama sasa ndio wametumaliza kabisa, ndio wamemaliza Senior Dave completely, but ni kifo inawaita. Na kama tukisafahamu kabisa ni kifo inawaita, wacha tu wafanye kile ambacho wanakifanya. Let them go on. Fanya. Na msije kuregret ile kitu yenye ninawaambia, Champe na Elvis, musikimbie kwa Senior Dave baadaye mkiwa mmeweka magoti chini mkiomba msamaha. Don't come there. Kivyangu mimi, yale yenye mumefanya yametosha. Enough is enough. To a point kumtreat huyu mzee namna hii imetosha, imetosha, imetosha. Hata kama mtakuja museme alitudeceive, alituambia nini, kumbuka wale ambao wamewahi kosea Senior Dave the way walikuja back. Senior Dave, naomba unisamee, sijui kulienda aje kukafanyika. Nisiwaone mkicha hivyo. Sitaki kuwaona mkicha kuomba msamaha, hata ikiwa namna gani. Alafu wewe Senior Dave, wewe nawe huruma hiyo yako, huruma yako kidogo kama sijui ni ya mende, uachane na hizo huruma zako. Mtu hakutreat namna hii, halafu baadaye shida ikimukuta hakuja akiwa ameweka magoti chini, na wewe ukaangalia ukaseme ah, wacha tumsamee tu, na umfanyie shopping vile ulifanyia yule chama mwingine. Dave, hapana, hapo sitakubaliana na wewe. Manake I know kitaenda kuwaramba hawa vijana, na kikisaa waramba wataanza kukuja kwako wakichiburura na matumbo, halafu wewe ujifanye mzuri kuwasamehe hawa watu. They are good as death. Wafe kabisa, waondoke, tuache kuwaona. Maana mimi nikiwaona hivi kila siku baada ya nyingine wamefanya hiki, wakitoka huko wamefanya hiki, wakitoka hapa wamefanya hiki, yaani ninawaona nasikia hata wangekuwa wamekufa. Ni vile tu wanajificha ficha, wanakuja kufanya hizi vitu usiku, kuja kuvamia studio ya Senior Dave usiku. Very shameful, vibaya sana. But I'm telling you young men, mtakufa vibaya, mtakufa vibaya. I'm angry kwa kile chenye wamemfanyia babake Kafue. But anyway, tumweke Senior Dave kwa maombi, tuombee babake Kafue sana, maana kama walikuwa na uwezo wa kwenda kumuuliza bangi DCI Njagi, what about huyu mzee? DCI Njagi akakataa kabisa, akawa nguvu. What about huyu mzee? Na ni mzee hajiwezi. Ile ndio watapika ingine wakipika wakumkunywisha supu. Hayo ndio watamtreat huko. But I'm praying that God aweze kuintervene na aweze kumalizana hii mambo ya akina Champe na Elvis, kila kitu ishe, wafe, tusahau, hata wazazi wao wasahau, tepeta wangezaa, maana walizaa problems, shida. Mafans wangu, nawashukuru sana, mbarikiwe, muwe na siku njema. Mambo haya ya akina Champe yamenichokesa sasa. Tuombe Mungu awasaidie Senior Dave jameni.